Yes, mko aje? Hope mmekula lunch yenu. I'm good. If you're new here, karibuni sana and make sure you subscribe to my channel. Hakikisha una hit hiyo subscribe button. Make sure you hit the like button, hit the notification bell so that anytime nina upload video yangu unapata kuona kwa wakati. Okay? Yes. You guys, nimekuwa nikiwatch hizi video za Senior Dave hadi karibu mtu aende crazy. Yo, vitu kwa zimekuwa zikifanyika kwa hizi video zote. Nimeona watu wakiambia kina Senior Dave, oh, haukufaa kuokoa Champee na Elvis, ona sasa umeleta matatizo nyingine. But wanasahau ya kwamba hawa wawili Elvis na Champee watasaidia sana sana kwa hii mission. By the way, watasaidia hii mission igo, yani iakomplishiwe, kwa sababu kitu yenye nyinyi hamuelewi ni yes, mnaweza wapiga mawe, sikatai. Juu ndivyo nimeona hapo kwa comments mingi wamekuwa wakisema, oh, si afadhali mngeachana na wao, oh, sijui afadhali hamunge waokoa, mngeachana na wao waende wakae na huko nini nini. Yeah, mnaweza kuwa na opinion nyingi sana. Of course, opinion za mtu hazikataliwi. And this is the thing you guys. Kitu yenye hamuelewi ni Champee na Elvis wanajua kila kona, kila kona, eh? Wanajua pahali wanapatanaga. Si ati hawajui, wanajua place wanapatanaga na Bravo. That's why ninasema hii si wakati ya kupiga akina Senior Dave mawe. Hii si wakati wa kukaa kama mnaona wamefanya makosa mingi, yani makosa kubwa. No, hii si time ya kuwakosoa. Hii ni time ya kufuata venye Apostle anasema. Nimesikia akisema ya kwamba ndo walirisiwe kutoka kwa haya majini yenye wamekuwa nayo, yani yenye inawaoperate, eh? Kwa sababu saa hii si wao wenyewe wanajioperate, ni haya majini ya mavingumu, mauchawi ya kina Mavingumu pia na Bravo. So mnasahau ya kwamba hawa ni watu wenye hata wakiokolewa watoke yani tu kwa hiyo uganga, wataonyeshana kila territory ya Bravo, wanajua kila kona yenye Bravo anaendaga, and it will make the work easier. Nyinyi hamuoni kama hii kazi itakuwa rahisi, hii mission itakuwa rahisi wakishakuwa sawa? And that's why tumeambiwa hapo na Apostle amesema ya kwamba hawa watu wanahitaji tu dhabihu, wanatakikana tu watolewe sacrifice ambayo itawadeliver kutoka kwa hawa mauchawi. And then hawa ni watu wenye wanajua hadi Mavingumu kwenye anaishi, wanajua kila territory ya hawa watu. And so it doesn't matter how long it will take, but we know battle itakuwa rahisi kwao, itakuwa very easy wakishatoka kwa wachawi hawa ambao wanawaoperate, yani hadi wananyongana. Nyi wenyewe mmejionea, si eti ni kitu nafikiria. Alafu on the other side nimeona Bravo ni kama ameingiwa na hofu, Ameingiwa na hofu kwa sababu right now haoni kina Champee, haoni Elvis, na we also want to kuwaokoa kina Ibrahim na Charles. And that's why ninasema hii si time ya kublame mtu. Hii si time ya kublame mtu. Walikuwa wanajua vizuri wakifanya hivyo kutaendelea nini. Walikuwa wanajua vizuri sana wakishapata hawa kina Bravo na Champee, itakuwa easy hata kupata kina Ibrahim na Charles. Yes, itakuwa rahisi sana. Wacha hivyo Bravo sasa anajigambagamba, hajui ameng'olewa wings, Hajui kama ameng'olewa wings, hawezi fly tena. Hawezi kimbia kimbia akijigamba tena. Ni venye tu hajui ya kwamba it's now time. Ajue ya kwamba sio yeye anatawala sasa. Nimemsikia akisema ati kazi yako ni kuombaomba, oh nini nini, ati kazi yako ni kunyoosha mkono. Nimesikia, si eti sijaona, nimeona. Kazi ni kujigamba. Akisemaga, oh Senior Dave, kazi yako ni kunyoosha mkono, nipe, nipe, nipe. Kila kona nipe. Ati sijui nimesikia pia akisema ati amefungisha, ati sijui hakuna mwenye atamsaidia. No. Your time is over. Bravo, your time is over. You better know. Your time over. Na hakuna chenye kitasitisha hii mipango za kusambaratisha vitu zenye umekuwa ukifanya. It's now time. Hata saa hii unafaa kukuwa una surrender. Unafaa kukuwa una surrender. Kwa sababu umeng'olewa wings zenye umekuwa ukiringa nazo. Yes, umekuwa ukipepea all the way huko kote. Umekuwa ukijigamba, umekuwa ukijigamba na hawa watu, ujue time yako inaisha. Tukishapata Ibrahim na Charles, yes, mambo zitakuwa best. Anyway guys, kitu yenye by the way naweza waambia ya kwamba if you are there, you know Senior Dave's number. Na kama unajua uko na support yoyote, make sure you go there support. Kwa sababu hawa watu wanafaa kutolewa dhabihu. Dhabihu nono. Unaona hadi Mary ameshaingizwa. Ni kama kuna vile walimfanyia kitu, kwa sababu venye Champee na Bravo Champee na Elvis walipatikana. Hapo ndipo Mary na yeye alianzia maugonjwa, kutetema mwili, nini nini, vituko vituko zimefanyika you guys. We, hey, hey. He, shetani anaga chake you guys. He? Nimeona vituko hadi nikashangaa, nikaona yo. Vitu ziko, mambo ziko. Na ngoja nikwambie, hii si time ya kublame mtu. Saa hii kenye unafaa kutuma support yako and maybe maombi pia. Yes, vitu kama hizo. There is no way hawa watu wamejituma, wamejitolea tu wakaenda kuokoa wengine. Si kwa niaba yao. Kama mmenote, si kwa niaba yao. Imagine Senior Dave hajui, yani si eti Champee ni brother yake. Si eti ni cousin yake. Elvis sidhani kama hata wako blood related. Mary pia hawayuko related in any way. But he is doing this for their best. By the way, wanafanya hivi kuwasaidia. And let me tell you, kama mja note, Senior Dave amekuwa akifanya vitu mingi sana za kusaidia watu kwa society. Na nyinyi wenyewe mmekuwa mkijionea na macho yenu tu. So, hii si time ya kumblame. Alikuwa anafanya tu kenye anaona ni kizuri kufanya. Kwa sababu hii kuwaokoa ni one way kurudisha kwa society. And that's why ninawaambia stop blaming Senior Dave. Amefanya hivi kwa niaba ya hawa watu, hawa vijana, Vijana barubaru ambao wanatumika vibaya na Bravo. At least walirisiwe, waache kufanyishwa kazi mbaya za shetani. Kwa sababu hii ni kazi mbaya sana wanafanyishwa ya kiuchawi. Anyway guys, I love you till next time. I have to say bye bye for now. Now make sure you subscribe, like the video, leave a comment, share the video, and yani, let's meet on my next.